Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa neema ya kuweza kujifunza. Na mimi nikukaribishe ili tuanze darasa la leo. Leo nataka nikufundishe mbinu kuu mbili ambao watu wengi hutumia ili kukuondoa kwenye safari ya maisha yako, safari ya maono yako, yani kukutoa nje ya mstari. Kuna watu wengi duniani walikuwa na ndoto kubwa, maono makubwa, lakini wametolewa nje ya reli. Kuna watu wengi hapa duniani wangekuwa ni maprofesa wakubwa, watumishi wakubwa, maraisi wakubwa, wanasiasa wakubwa, viongozi wakubwa, wacheza mpira na wachoraji wakubwa, lakini leo ni watu wadogo, watu wasiofaa. Wengi wamekata tamaa, hawaeleweki na hawaelewi waanzie wapi, wafanye nini na wafanikishe nini duniani. Kwa hiyo unapoona upo nje ya kusudi la Mungu au maono yako, ina maana utapoteza muda. Maana Mithali inasema pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia, pasipo na maono watu wangu huangamia. Nataka nikupe uhakika unaweza kuinuka tena na kutembea katika maono yako, hata kama kuna watu wamekutoa nje ya mstari. Sasa kuna mbinu mbili ambazo watu wengi hutumia kukupoteza. Unapozijua leo ukazifanyia kazi, leo ukazirekebisha, giza halitokuweza. Watu wanaotaka kukupoteza hawatokuweza. Kitu cha kwanza wanachokifanya watu wanasema ni direct opposition. Direct opposition ni nini? Ni kitu gani? Na kwa nini iwe hivyo? Direct opposition ni wale watu wanaokupinga moja kwa moja. Mtu yeyote anayekupinga moja kwa moja ana uwezo wa kutoa siri zako, lakini pia anaweza kukuelezea udhaifu wako na kutengeneza picha mbaya juu ya maisha yako. Ulishawahi kuona kuna watu wanakutangaza vibaya, wanatoa message fake juu ya maisha yako? Wote wanataka wakuumize. Kuna watu wengi sana walitolewa nje ya mstari, leo wamepoteza maono yao. Kwa hiyo lazima ujifunze kuwa imara bila kujali wanasema mangapi. Bwana Yesu aliitwa majina tofauti tofauti ya kumdhalilisha. Mara anaitwa Beelzebuli, mara anaitwa Shetani, mara anaitwa muongo, mara anaitwa kwa maneno na majina mengi mabaya Bwana wetu Yesu Kristo aliitwa. Lakini hayo yote hakusikiliza, kwa sababu alijua anatimiza mapenzi ya Baba. Alijua ni yupi amemtuma, alijua amekuja kufanya nini, alijua muda wake ukiisha au ametimiza nini. Nataka nikuulize, kwa nini umeacha biashara yako kwa sababu ya maneno ya watu? Kwa nini umeacha kupambania maono yako? Eti kwa sababu watu wamekatisha tamaa, eti kwa sababu watu wamekwambia huwezi. Rafiki yangu, kumbuka hapa duniani tuna authority figures. Authority figures ni wale watu wa muhimu kwenye maisha ambao wanaonekana ni kama wa muhimu, lakini tusipokuwa makini wanaweza kututoe nje ya reli. Inawezekana kuna watu leo wangekuwa wafanya biashara wakubwa, lakini wazazi wao wakawalazimisha wafanye biashara, waamini waajiriwe. Kuna watu leo wangekuwa watumishi wakubwa, lakini marafiki zao waliwakatisha tamaa. Kuna watu leo wangekuwa wasomi wakubwa ambao wamefanya impact kubwa duniani, lakini kwa sababu ya marafiki wameharibiwa maono yao. Kwa sababu ya marafiki, kwa sababu ya ndugu, kwa sababu ya jamaa, kwa sababu ya maadui, leo wametolewa kwenye mstari. Kwa hiyo lazima ujue kwenye safari ya kutimiza maono yako kuna watu wamejipanga ili waharibu, lakini Mungu unapomtegemea atabatilisha kila kitu. Na mimi dakika hii naachilia Roho wa Bwana kwa jina la Yesu atengeneze njia ya maono yako kufanikiwa pale pasipokuwa na njia. Lakini pia watu wa pili huwa tunasema ni indirect opposition. Indirect opposition ni wale watu ambao wanatunga story za kuangamiza maisha yako. Kuna taswira unaweza uzijenge mbaya juu ya maisha yako. Indirect inaweza itoke ndani yako mwenyewe. Unajiona mdhaifu, unajiona hujasoma vya kutosha, unajiona huna ujuzi, unajiona wewe hufai, unajiona wewe huwezi ukatimiza kusudi la maisha yako. Yaani ina maana hautambui ile nguvu iliyoko ndani yako. Lakini leo nataka nikwambie rafiki yangu, usijione wa kawaida. Hapo ulipo ndugu yangu, umepewa neema isiyo ya kawaida. Hapo ulipo, sehemu ulipo, kitu kilichoko ndani yako ni kikubwa kuliko unavyofikiri. Kumbuka, Mungu ni muumba wa mbingu na nchi, na ametupa sura yake kama zawadi, na ametupa uwezo wake kama zawadi ndani yake. Yaani roho wake mwenyewe kamili yuko ndani yetu. Kwa hiyo tunaweza kufanya mambo makubwa. Ndio maana ukisoma Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo kumbe tunaweza kupata mambo makubwa na magumu na kuyafanikisha tusiyoyajua. Sasa nataka nikuulize, kwa nini kitu kidogo kimeanza kuharibu maono yako? Kwa nini hasara ndogo leo imekufanya ufunge biashara? Kwa nini watu kukusema vibaya leo umeamua kufunga huduma, umeamua kufunga biashara? Watu kusema wewe huwezi, kwa nini leo umejiona huwezi? Unapoanza kuamini wanadamu na maneno yao zaidi ya Mungu aliyekuumba na nguvu aliyonayo, ndugu yangu, unatoka nje ya mstari. Yaani unatoka nje ya reli. Leo badilika rafiki yangu, anza kuamini wewe unaweza. Ulikuwa unataka kufanya biashara, anza. Ulitaka kuanzisha huduma, anza. Hata kama ni kidogo, hata kama unajiona chini, hata kama unajiona huna elimu ya kutosha. Paulo hakwenda shule. Yesu alisoma muda mchache sana. Wakina Daudi walikuwa ni wachungaji, lakini leo nataka nikwambie ni mfalme, na ni mfalme namba moja, kipenzi cha Mungu. Leo nataka nikwambie rafiki yangu, usijione mnyonge, usijione mdhaifu, usiwasikilize watu wanaotaka kukutoa nje ya reli. Usiache safari na maono yako kwa sababu ya wanadamu. Inawezekana ni ndugu, ni jamaa, ni marafiki, ni wazazi wako wamekukatisha tamaa. Leo nataka nikwambie unayo nguvu. Daudi alipokuwa anachoka, anakata tamaa, anajitia moyo. Jifunze kujitia moyo hata kama watu wa nje wote wanakukatisha tamaa. Leo kuna watu wanakuambia kwamba wewe hutoweza jambo fulani, labda wewe hutoweza kuwa mfanyabiashara, labda wewe hutoweza kuwa mkulima namba moja duniani, labda wewe hutoweza kutengeneza kampuni itakayouza sana duniani, labda wewe hutoweza kuanzisha huduma na kuwavuta mamilioni na mamilioni ya watu kumwendea Yesu. Watu wengi wanakuona huwezi. Inawezekana ukipiga picha huwezi ukaongea mbele za watu. Inawezekana ukipiga picha hujui maandiko. Inawezekana ukipiga picha unaona matendo uliyoyafanya yanakuhukumu, dhambi ulizozifanya zinakuhukumu. Rafiki yangu, hayo yote unapo step your life into Christ, unapopiga hatua ukaingia ndani ya Kristo, unakuwa kiumbe kipya, unapata hekima mpya, unapata nguvu mpya, unapata mamlaka mapya, unapata uwezo mpya, unapata utukufu mpya, unayaweza mambo yote katika Yesu Kristo akutiaye nguvu. Katika Yesu wewe amini tu, unaweza kuwa chochote muda wote, saa yoyote, dakika yoyote. Usiteteleke unapoanza kumwamini Yesu, kwa sababu katika yeye unaweza mambo yote. Usikubali kukatishwa tamaa, usikubali kuchoka, usikubali kuacha kusonga mbele, usikubali kujiona mnyonge, usikubali kujiona mdhaifu, usikubali kuonekana uwezo wako hauwezi, usikubali kuchoka kutafuta maarifa, hata kama hujasoma, hata kama unaumwa leo, hata kama umekatishwa tamaa leo, hata kama unaonekana mnyonge leo, wewe una nguvu, kwa sababu maandiko yanasema Yesu tunapomwamini katika jina lake, nataka nikupe uhakika, kila chochote kinachozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Na huko ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, nayo ni imani yetu. Imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Yesu Kristo anasemaje? Kwa kupigwa kwake Sisi tumepona kwa kuwa maskini, sisi tumekuwa matajiri. Nataka nikupe uhakika, wewe ni tajiri, wewe umepona, wewe umefanikiwa, wewe umefunguliwa, wewe una amani, wewe una nguvu. Usiogope jambo lolote hapa duniani. We love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.